The Network.
Yo, mambo vipi ambaye kwa sasa unafuatilia Minitalk, hii hapa ni The Network. Hii ni wiki nyingine bana, nikwambie karibu kwenye The Network ya Minitalk hapa. Hapa huwa tunaangazia ile story kubwa sana ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ludo, niko hapa na nahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri sana. Weekend iliyopita hapo, story kubwa sana ni kuhusiana na klabu zetu kutoka hapa kwetu Tanzania. Nazungumzia klabu ya Simba pamoja na Yanga kuweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa upande wa Simba wao wameweza kufanikiwa kutinga robo finali kupitia mashindano ya Champions League kwa upande wa Afrika huku, lakini kwa upande wa Yanga wao wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwenye mashindano ya shirikisho. So imekuwa ni taarifa nzuri sana hii, lakini mashabiki wengi wanaamini kwamba ile hamasa ambayo anaendelea kuitoa mama ya kila goli moja shilingi milioni 5 imeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuzifanya hizi timu zetu bana kuweza kufanya vizuri na kuweza kuqualify kwenda robo finali, sio kipolepole, yani kwa kishindo. Tukizungumzia kama klabu ya Simba imeweza kushinda goli 7-0, lakini pia hata klabu ya Yanga pia wao walipata ushindi wa goli 2-0 zaidi ya Monastir. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinaongelewa katika mitandao ya kijamii weekend ambayo imeweza kuisha hapo. Lakini kama tutakuwa umetembelea kupitia katika ukurasa wa Babu Tale, huyu ni mbunge kutokea kule Morogoro vijijini, lakini pia ni manager wa WCB pamoja na msanii Diamond Platnumz. Aliposti pale video ikimuonesha akiwa yeye na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, namzungumzia Hamisi Mwinjuma ama Mwana Ife, pamoja na mkali Hasti kutokea hapa Zanzibar, wakiwa uwanjani pale wakishangilia ushindi wa klabu yao ya Simba. Moja kati ya video ambayo imeenda viral kinomanoma na ipo katika akaunti ya Babu Tale pale. So leo tupo naye Hasti baada ya kumuona pale akiwa na yupo na hizo vibes nini kuweza kuisherehekea klabu yake ya Simba, na atuambie kwa upande wake yeye anazungumziaje mafanikio ya timu zetu mbili hizi kuweza kuyapata kwa kutinga hatua ya robo finali.
Tukizungumzia swala la ushindi wa Simba na Yanga na the way walivyo qualify kuingia robo finali kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa Yanga pamoja na Champions League kwa Simba, na nadhani ni kitu kikubwa sana kwa nchi yetu na kwa wale ambao labda tunalichukulia tu hili jambo kimzaha mzaha au kwa juu juu, ni kwamba Tanzania sasa hivi tumeenda kuset rekodi nyingine kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Kwa maana ya kwamba hivi sasa Tanzania tunatajwa kwa aina nyingine, sio kama vile zamani ambavyo nakumbuka tulikuwa tunaonekana Tanzania kulikuwa na timu moja tu ambayo ilikuwa inawakilisha kimataifa na inafanya vizuri, inafika hizi hatua za robo finali. Na kwa wale ambao wanafuatilia mpira siku nyingi utagundua wakati ule Simba inafika robo finali, nani ya Namungo wakafika makundi, tukaingiza timu nne nakumbuka. Hivi sasa tayari tuna timu mbili zimefika robo finali. Manake rank ya yetu sisi kama nchi kwanza inapanda, na rank yetu ikipanda manake tuna nafasi sasa ya kuongeza nafasi zetu za ushiriki kwenye mashindano ya Afrika ambayo yanaandaliwa na chama cha mpira cha Afrika. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ukiangalia kwa nchi kwanza, manake kama Mtanzania tuliangalia ile swala kwenye manufaa ya nchi, alafu ndo baadaye twende tukalete mambo yetu ya ushabiki wa Simba na Yanga ambayo hayo ni lazima atakuwepo kila siku.
Okay, Hasti tumeweza kumsikiliza hapo, kaweza kutuambia vitu kaa hizo. I hope kwamba itakuwa umemanya kwa kitu ambacho kaweza kutuambia, si ndio? Hasti tunamfahamu, moja kati ya watu wakubwa sana kupitia kwenye industry ya burudani kutoka hapa kwetu Zanzibar. So naye pia ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na alikuwepo uwanjani kama vile ambavyo tumeweza kumuona hapo kupitia video ambayo tumeweza kumuona akiwa na Babu Tale pamoja na Mwana FA, si ndio? So tumeweza kumsikiza vizuri hapo. So kwa comment yako endelea kutuwekea kwa upande wa comment hapo, lakini usiache kufuatilia Minitalk, usiache kufuatilia The Network. Mimi naitwa Ludo bana. Kwa sasa na sign out, tukutane kwa mara nyingine tena. Bye bye.
The Network. The Network.